Hapa kuna machaguo mawili na lazima nielewe kitu gani unachokitaka, kwa sababu yote uliyoyasema hapa yanawezekana. Kwa hiyo ulikuwa unataka tumuue kabisa au tumfanye mzurulaji?
Habari za sasa hivi. Mimi ninaitwa Kathe. Na huyu mwanamke ambaye hana furaha mnayemwona pembeni yangu ni mama yangu. Nimesema hana furaha, ndiyo ni kweli, sijakosea. Mama yangu hana furaha kabisa kwa sababu ni kama ameachwa. Ameachwa na baba yangu mpenda wanawake. Mama anampenda sana baba.
Wekase, ina maana usikii kama geti linagongwa?
Nasikia.
Unataka mimi mama yako ndo ninyanyuke niende nikafungue geti na wewe uko hapa?
Hapana.
Binti yangu, damu yangu, kwa nini machozi yako yanatiririka? Mikono ya uchungu inakufunga.
Ina maana muda wote nagonga mlango mmekaa kaa tu hapa. Eh? Wewe mtu mzima umejikalisha hapo nagonga mlango muda wote, ina maana hausikii au? Mara tatu. Kitu gani ambacho ulikuwa usikii wewe?
Nisikilize wewe mwanamke. Umemzaba mwanangu kofi kubwa nusu azimie. Na ndio yule pale bado amelala chini. Alafu sasa unakuja unatufokea fokea, unaongea maneno yako ajabu ajabu. Wewe unatujua sisi ni kina nani? Na wewe ni nani na umefuata nini hapa?
Adeli.
Na?
Hebu njoo hapa.
Na?
Ulikuwa wapi muda wote? Yaani mimi nimefika humu ndani naanza kudhalilishwa na wafanyakazi wako wanuka vumbi. Muda wote nimesimama tu hapa nadhalilishwa tu mimi.
Naomba unisamehe sana Mariam mpenzi wangu. Begi lako ni zito sana kiasi kwamba kuna muda nilikuwa natua ili nipumzike kidogo njiani. Ndio maana nikachelewa.
Sijapenda.
Kathe, nenda ndani. Hivi Bakathe, ni kitu gani unafanya? Ni kitu gani unafanya mbele ya mtoto? Umeondoka hapa wiki 3 karibia mwezi sasa hujarudi nyumbani. Leo narudi umekuja na mwanamke tena ukiwa umembebea begi. Sasa hii ni movie au naota ndoto? Nataka uniambie Bakathe, huyu mwanamke uliyekuja naye ni nani? Nakuuliza wewe, huyu mwanamke ni nani?
Hivi ni swali gani la kijinga hilo unaniuliza? Swali gani unaniuliza ambalo halina nyuma wala mbele? Ina maana kusoma hujui hata picha uoni? Eh? Sasa kwa kuwa umeshindwa kutumia akili yako binafsi kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yetu, ngoja nimtambulishe rasmi kwako. Huyu mwanamke mrembo ambaye unamuona amesimama hapa mbele yako anaitwa Mariam. Ni mpenzi wangu, moyo wangu, asali yangu, sukari yangu, mwanga wangu, nyota yangu, mapenzi yangu, avei wangu. Yaani kwa kifupi, siwezi kuishi bila yeye.
Shenzi mkubwa.
Nini jamani, nimekosea nini?
Hujui ulichokikosea? Wewe hujui hapo ulivyovikosea ni vitu gani? Hujioni? Hivi wewe kwa vazi kama hili la kuingia humu ndani?
Kwamba tunaishi kishenzi kama wewe? Eh? Hivi hujalelewa huko kwenu eh? Huna maadili wewe mtoto. Hata kwa babako na mamako ndivyo ulivyotoka hivi. Jitathmini basi ulivyo, alafu ndio uweze kuingia kwenye nyumba za watu. Hivi humu njiani unavyopita mpaka unaingia humu ndani, huoni majirani wanakuangalia? Hauwezi ukaona unanishushia hadhi mimi? Kwangu kuna mtu anayetoka mwenye ushenzi kama huu? Eh? Wewe mtoto wewe, hebu jiheshimu basi. Walau kama hujafunzwa na wazazi basi angalau hata wewe mwenyewe ujiongeze tu kwamba humu ndani kuna mtu anayetokea mwenye tabia ya ushenzi kama hiyo.
Kwani mama, alo kama nimekuja kukuona wewe ni nani? Mimi nimekuja kumuona mwanao ambao ndo rafiki yangu mimi, wewe nakuma nini?
Hapo jibu umeshalipata. Ni kwamba ni binti yangu mimi. Amejenga hapa, ni kwa wazazi wake, bado yuko kwenye himaya yangu. Na wewe ni nani unayekuja kuingia kama panya? Hujui hata unaingiaje kwenye majumba ya watu. Kuna heshima za kuingia kwenye nyumba za watu.
Sasa Bakathe, unadai kuwa huyu mwanamke ni mpenzi wako na unamwita majina mengi mazuri ajabu ajabu mbele yangu. Sasa kama yeye ni mpenzi wako, mimi ni nani? Nakuuliza Bakathe, mimi ni nani?
Wewe ni mzazi mwenzangu.
Umesemaje Bakathe? Sijakusikia vizuri au?
Kitu gani ambacho hujasikia? Kipi ambacho hujaelewa wewe? Ushaambiwa kabisa wewe ni mzazi mwenzake. Kitu gani ambacho huelewi hapo? Au nataka mpaka nichukue ngoma nikupigie ndo usikie? Ndo au ndo kusema umezeeka mpaka masikio yenyewe ishazeeka. Afu na wewe Adeli, nishakwambia hii ndo tatizo la kuzaa na wanawake ambao wamekuzidi umri. Ona sasa maskini ya Mungu. Yaani kazeeka yeye mpaka na masikio yamezeeka. Maana unachoongea linaingilia huku linatokea huku. Liona maskini ya Mungu. Hata kusikia alisikii. Yaani na masikio yenyewe yashazeeka. Ka! To.
We mwanamke, sasa unavuka mipaka. Umekuja hapa kwa shari, nimekukalia kimya, unadhania mimi nakuogopa eh? Alafu unakuja hapa unanitukana eti mimi nimezeeka. Mimi na wewe tuna utofauti gani? Si bora hata mimi saa 10, lakini we saa 12 jioni jua limezama. Hapo ulipo uonekani mpaka ujipodoe ndo unaonekana. Unafikiri mimi naiogopa hiyo minyama yako, hiyo minyama uzembe? Naweza nikakushughulikia sasa hivi. Mtizame kwanza. Sura inatisha kama kinyesi.
Umeniitaje wewe? Umeniita mimi kinyesi?
Ndiyo, wewe ni kinyesi.
Unanijua?
Nakujua ndiyo. Wewe utanifanyaje? Unafikiri nakuogopa?
Hapo vipi? Sasa nisikiliza kwa makini. Kuanzia leo, sasa hivi, wewe na huyo mwanao kijakazi mtakuwa mnanisikiliza mimi. Chukua begi, peleka chumbani mlipokuwa mnalala na Adeli. Kuanzia sasa pale ndo chumbani kwangu. Halafu wewe utajua mwenyewe utaenda kulala wapi.
Sawa madam.
Halafu wewe
Na
Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kufika hapa nyumbani kwangu. Wewe unaonekana ni mtu mwenye tabia mbaya. Sitaki uwe rafiki na mwanangu. Utamwambukiza tabia chafu hizo zako za kujiuza.
Mama umesemaje? Kwa hiyo mimi najiuza?
Ndiyo unajiuza. Tena ni binti mwenye maadili machafu sana. Kwa hiyo basi naomba uwe na sikio la kusikia. Sihitaji uingie ndani kwangu. Na kwanza potea.
Sasa nasemaje? Kuanzia leo natangaza vita na wewe. Nitakufanyia kitu ambacho hutokaa kuamini kwa maisha yako. Na nitahakikisha unakuja kuniomba msamaha huku ukinipigia magoti, ukinilamba miguu. Labda sio mimi.
Kwa kweli dunia imeangamia na dunia imeshaisha kabisa. Wewe ninayekujua hata siku unazaliwa na kitovu chako kilifukiwa wapi na kijua, afu unaweza ukanitishia mimi eh? Wewe mtoto mdogo wewe ni ambaye nimekulea na kukufuta mavi yako, Afu unanitishia mimi? Kwanza ondoka hapa mbele yangu. Nisije nikakupiga hata kofi bure. Nyambafu.
Nitakuonyesha.
Nenda zako huko. Jamani, dunia imeisha. Nilikuwa nikiambiwa dunia itaisha nikakataa. Ndio haya naye yaona. Mtoto mdogo anaweza kunitishia mimi? Kweli wazazi wake wana taabu.
Wewe muda ule nilikuona unanichungulia. Kuna chochote kile umeona?
Hapana anti, mimi sijaona chochote.
Alafu ukiwa unaongea na mimi niangalie usoni. Nitizame usoni. Unajifanya mjanja sio? Unajifanya mjanja sio? Sawa. Nitakuonyesha.
Mama, kwa unataka kuniambia kwamba umeamua kuondoka katika chumba chako kwa ajili ya huyu mwanamke mpya wa baba?
Nisikilize Kase. Nimekuja hapa kupumzika, sijaja kuhojiwa. Kwa hiyo naomba uniache nipumzike.
Mama, sio kama nakuhoji, ila naona kama kuna kitu hakiko sawa. Huyu mwanamke mpya wa baba nahisi kama ni mchawi,
Mariam, mbona hujalala? Umesimama mwenyewe tu usiku huu.
Chumba chako kina joto kali sana. Nataka niende nje nikapunge upepo. Na ndio maana umeniona mimi nimesimama.
Vipi sasa? Mbona umevaa hivyo? Kwa sababu wakati tunalala nakumbuka ulikuwa hujajifunga hiki kitambaa chekundu. Umebadilisha nguo saa ngapi? Na kwa nini umevaa hivi?
kwa sababu nilimuona kwa macho yangu mawili akikuroga wewe. Kwa hiyo mama, mimi nachokushauri usibweteke, kuwa imara, jipambanie, kwa sababu haiwezekani mtu anakuja tu na kukuhamisha chumbani kwako. Mimi naona kuna kitu hakiko sawa, na kama unashindwa pa kuanzia, niachie mimi. Mimi kuna watu naweza nikaongea nao na wakatusaidia.
Nisikilize wewe. Unapoelekea nitakuzaba kofi linalokuzidi umri. Na siri za humu ndani naomba zibaki humu humu ndani. Sitaki nikusikie unazitoa nje. Nisije nikakusikia. Eti sijui nimelogwa. Wewe unajua nini kuhusu kulogwa? Na kitu cha pili, nisije nikakusikia unamzungumzia vibaya anti yako. Yule anti yako yule, yeye ni bora sana humu ndani kuliko mimi. Na ndio maana babako amemweka kule ndani chumbani, mimi amenileta hapa. Kwanza anti yako ana roho nzuri sana na ni mtu mzuri sana. Kwa nini umpendi? Na kwa nini unamzungumzia vibaya? Nisije nikakusikia Kase. Leo ni mwanzo na mwisho, nisije nikakusikia hata siku moja. Umbea tu muangalie kwanza. Unajua nini wewe kuhusu uchawi? Una uhakika gani kama mimi nimelogwa? Eti atakuwa amekuloga sijui na nini, una uhakika? Hata kama una uhakika yanakuhusu? Tizame kwanza, mtoto mdogo kuingilia mambo ya kikubwa.
Hebu nisogezee shuka hilo mimi nilale. Wewe nije nikusikie tena. Yule ni anti yako, anatakiwa umheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Na yule mheshimu hivyo hivyo. Na sitaki tena kusikia maneno mengine unamzungumzia anti, sijui amefanyaje, sijui nini. Usituchonganishe kabisa.
Mariam, unatisha ujue. Hiki kitambaa chekundu ulichojifunga na jinsi ulivyojipaka hivyo usoni, yaani umekuwa kama wale wacheza ngoma za asili. Na kwa kuzingatia sasa hivi ni usiku, unatisha.
Oh, kumbe sikuambia. Mimi huwaga nacheza ngoma za asili pia. Na ndio maana unaona nimevaa na kujiremba hivi. Kwa hiyo pamoja na kwamba naenda kupunga upepo nje kutokana na joto la humu ndani, nataka nitumie fursa hiyo kwenda kufanya mazoezi. Mazoezi ya ngoma za asili.
Wow. Kumbe wewe una dance pia ngoma za asili. Mimi nilikuwa hata sijui. Mariam, naomba basi hata nikusindikize huko nje. Nataka nikuangalie jinsi utakavyokuwa una dance mpenzi wangu.
Hapana. Kwa sasa haitakiwi hata kunichungulia. Utaniona siku nyingine.
Lakini mpenzi, sawa, nimekuelewa. Mariam, kusema kweli umependeza sana. Hiki kitambaa chekundu ulichojifunga na madoido yako usoni, yaani umependeza sana kama Saida Karoli.
Asante.